Kutana na wachezaji na kukubaliana mambo ya kimsingi na mimi. Kwa hiyo tunaomba tu Watanzania, hususan washabiki wa Simba, wasiweke kinyongo katika jambo la nchi yao. Hili ni jambo la nchi yetu wote. Tukishinda tumeshinda Watanzania. Tayari alishaita wachezaji wengine, ilikuwa si busara kuwaondoa wale ambao washaripoti. Kwa hiyo na sisi tumeridhia, tumeona tusonge mbele. Tunawaomba, narudia, nawaomba, nawaomba, nawasihi sana Watanzania na hasa washabiki wa klabu yetu ya Simba, tusonge mbele. Inapokuja nchi, jambo la kitaifa, inapokuja suala la nchi, interest zetu binafsi tuziweke kando, tujue sisi wote tunataka kuipigania taifa letu, wala tusiweke maneno, wala Simba, uongozi wa Simba hauwezi kuunga mkono swala la kuizomea au kushawishiana kwa namna yoyote ile kusupport wapinzani wetu. Tanzania itaanza kututangulia sisi kabla ya maslahi yetu binafsi. Kwa hiyo nawaomba sana wana Simba, kama wachezaji wameridhia, hawana kinyongo, na sisi tumelimaliza katika njia hii ya kiungwana kabisa bila kuleta athari yoyote. Siamini kama yuko mwana Simba au Mtanzania yoyote ataweka kinyongo kwa nchi yake. Kwa hiyo niwasihi tena, narudia, nawaomba kupitia kwenu wanahabari kwamba hili jambo mjadala wake umefungwa, tusonge mbele, na tumeufunga purposely kwa sababu ya interest ya nchi, maslahi ya nchi tumeyaweka mbele, na katika jambo hili hakuna aliyeshinda, sio Simba wala sio wachezaji wa Simba wala sio uongozi wa Simba wala sio TFF. Iliyoshinda ni Tanzania, iliyoshinda ni timu ya taifa, ndio mshindi katika hili jambo. Iliyoshinda ni Tanzania. Maana yangu ni kwamba tumeweka mbele interest na maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.